Kwa wale ambao walikuwa wakifikiria pengine Fayma kwake jimbo bado liko wazi ama yuko available kabisa kwa mwanaume yoyote yule atakayemhitaji, basi jibu ni hapana, no. Jamani, Fayma ametuthibitishia kwamba yeye ni taken, yani kwa maana ya kwamba tayari ameshachumbiwa, tayari ameshachukuliwa na pengine tayari hata ameshafunga ndoa, kwa sababu Mona Love mara nyingi sana huwa anapenda kucomment na kumwambia Fayma kwamba ni mke wa mtu. Wengi wao walikuwa wanafikiria pengine Fayma kujibebisha bebisha huko kwa Rayvanny ama kuyafanya yote yale anayoyafanya juu ya Rayvanny ikiwemo kumsapoti katika kazi zake. Wengi walifikiria pengine bado anamhitaji Rayvanny kuwa naye karibu, lakini kitu ambacho nimekithibitisha leo kwa macho yangu mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake, habari hii naomba na wewe pia uipate, sijui itakukuta uko wapi, lakini kikubwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba unapata mfululizo wa matukio yote ambayo yana trend huko mitandaoni, hata kama haya trend, chochote kile ambacho unakipaswa kukifahamu kwa lengo la kukuburudisha, kukuelimisha ama kufundisha, basi huwa tunakupatia yote hapa hapa. Huenda hata wewe ambaye unanisikiliza katika mawazo yako ulikuwa ukifikiria Fayma bado yuko single na tangu aachane na Rayvanny bado haja move on, na kwa sababu ya vitu kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha ambayo huwa anayafanya, wengi sana wamekuwa wakifikiria hivyo. Lakini kupitia kwenye Instagram page yake Fayma, huyu baby mama wake Rayvanny, kuna kitu ambacho amekiongeza pale kwenye bio yake. Unajua bio ndo huwa ina utambulisho wa mtu. Unataka kumfahamu huyu ni nani, anafanya issue gani, yani ni kikubwa tu waweze kukwambia kuwa anaishi wapi. Lakini mara nyingi sana kwenye bio mtu anapenda kujieleza, ili ukimfuata Fayma basi unajua kabisa huyu ni mtu gani, tayari ana tuzo ngapi, anadili na vitu gani, vitu gani anavi own na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwenye bio watu wanamalizaga kila kitu, na ndio maana hata watoto wa mastaa wengi wao wamejiandika mimi ni doctor or son of fulani na fulani. Kwa ukienda pale unajua kabisa huyu ni mtoto wa Diamond na Zari, huyu ni mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond, huyu ni mtoto wake Paula pamoja na Majani. Na ndio maana Paula sasa hivi bio yake inapendeza kweli kweli, ameandika pale kwamba yeye ni mtoto wake Kajala, lakini pamoja na P Funk Majani. Na hata ukija kwa huyu Fayma pia kwenye bio yake kuna kitu ambacho amekiongeza. Hii God first ipo kila siku, kwa maana kwamba yeye kwake Mungu kwanza. Kuna hii award winning ipo miaka yote. Kuna hii nyingine ambayo ni fashionista, brand ambassador na influencer, tunaionaga mara nyingi. Na hata hii CEO ya Fayma Mobe, Fayma Love Style, of course ipogo tu. Sasa kitu kilichoongezeka ni nini? Hapa ameongeza, ameandika taken, yani kwa maana ya kwamba yeye ameshachukuliwa na kimoji kile cha pete, yani jimbo haliko wazi. Na mara nyingi sana mtu ukishaweka hapo alama ya kuchukuliwa na alama ya pete, means umeshachumbiwa, umeshachumbiwa kwa tafsiri nyingine. Na mtu akisha kuchumbia, akisha kutolea mahali yake, means unakuwa hauruhusiwi tena kwenda kwa mtu mwingine. Na yeye amefeel proud kabisa kuweka iko kitu ili wale wote ambao walikuwa wakifikiria pengine hayupo kwenye mahusiano ama walikuwa wakimnyemelea nyemelea, ndo wajue kabisa kwamba sasa hivi yeye ni mtu wa mtu. Hapo swali linakuja, je, huyo boyfriend wa Fayma kwa sasa ni yupi? Maana wengi sana wanatamani kumfahamu. Wapo ambao wamekuwa wakifikiria pengine ni yule yule Rayvanny. Lakini hivi kweli Rayvanny aweze kumchumbia Fayma na tusijue, ama aweze kufunga ndoa na Fayma na tusijue? Hapana, kwa kweli. Mara nyingi sana hata hizi support ambazo tunaziona Fayma anazitoa kwa baby daddy wake ni vile tu ni baby daddy wake, alafu hawana ugomvi kihivyo. Unajua ni lazima nimsupport kwa sababu kupitia kazi zake ndipo mimi napata hela ya kula pamoja na mtoto, mtoto anapata ada tu, unasaidiana. Sasa nisipo support kazi zake inakuwaje? Kwa ni jambo zuri ambalo analifanya, haimaanishi kwamba kusapoti eti ndo kwamba ndo bado anaendeleza mahusiano na yeye. Hapana, mtu kusapoti kazi za mwenzako sio kwamba eti ndo hivyo, yani mpo ukaribu kiasi hiko, ama ni kwamba wewe na yeye mpo kwenye mahusiano na kadhalika. Tumemwona mara kadha wa kadha hata Diamond Platnumz akimsapoti Mobeto, akimsapoti Hamisa Mobetto katika nguo zake, katika event kama mbili hivi alishawahi kuvalishwa na Hamisa Mobetto na watu walipenda kweli kweli. Sasa hapa aliyemchumbia ni nani? Ukija kwa Rayvanny jibu ni no, lakini ukija huko kwa Mona Love, yeye mara nyingi sana katika comment zake huwa anasema kwamba huyo ni mke wa mtu. Watu wakawa wanajiuliza, jamani, kwani mtu kuvishwa pete ya mchumba ndio mke wa mtu? Kwa sababu kuvishwa pete ya uchumba mtu anaweza akavishwa pete leo na asiolewe yeye. Yani mtu yuko radhi kabisa hata aweze kutoa mahali hiyo.
Na baadaye mwanamke anaweza akakataa kabisa. Mahali si huwa zinarudishwa jamani. Mara nyingi sana kesi kama hizo zipo. Yaani kwamba unaweza ukajikuta umetolewa mahali alafu baadaye mambo yakavurugika kule, mwanamke amekataa, mwanaume amezingua, ina maana mahali inakuwa inarudishwa. Yes, ila kama ipo sasa, maana unasema unaweza ukasema irudishwe alafu watu tayari walishaifanyia mambo mengine. No matter tayari umeshaingiza kwenye matumizi gani, lakini ni lazima mahali irudishwe kwa sababu mwanamke yule haumchukui, kwa ya nini sasa? Kwa hiyo pengine hapa huyu ni mtu ambaye tayari ameshamuoa na pengine au hajamuoa, kwa sababu mtu akishatoa posa tu siku hizi ama kumvesha pete kama ambavyo Harmonize anafanya, tayari kashajimilikisha kwamba huyo ni mke wake. Lakini watu wengi sana huku wamekuwa wanajiuliza, jamani, hii taken ama hii ambayo amechumbiwa hapa ni tangu lini? Mbona mimi ndo kwanza naiona leo? Ni katika posti mpya ya Fayma watu ndo wameanza kujiuliza hayo mambo. Fayma ameweza kushare posti siku mbili zilizopita, hakuandika caption yoyote ile, ila alikuwa na madoido fulani hivi maeneo ya kifuani ndo kunaonekana. Muna alicomment akasema mke wa mtu afu. Yaani hivyo vitu ambavyo anavifanya hapo tukumbuke kwamba yeye ni mke wa mtu. Sasa watu wakamuuliza Muna, mke wa mtu, kwa hiyo kashaolewa au unatania? Mwingine akauliza Muna, mke wa Mondi au? Huyu anasema Muna, jamani, baba anakula mtoto mbichi Dubai. Unaona, yani kwamba ni mke wa mtu, ina maana kwa Rayvanny. Maana Rayvanny ametoa dongo juzi hapa, anasema yeye anakula mtoto mbichi kule Dubai. Lakini pia alimdisi Harmonize akamwambia kwamba yeye anarudia matapishi. Ina maana kama yeye, I mean Rayvanny amerudi tena kwa Fayma na ndiye ambaye amemchumbia pengine, na ndio maana Fayma anajitapa na kutembea kifua mbele kwamba tayari ameshachumbiwa, tayari yeye ni mke wa mtu ama mchumba wa mtu. Sasa je, huyo Rayvanny naye amerudia matapishi? Maana kumrudia yule ambaye tayari ulishaachana naye ama tayari ulishawahi kuwa naye ni hivyo hivyo, ni tafsiri hiyo ya kwamba umerudia matapishi. Sasa watu wanajiuliza, mke toka lini ameolewa huyo? Hata kwenye vitabu vya dini havimtambui kuwa ni mke huyo, ni sawa sawa kama dada wa kazi kwa mwanaume wake. Kwa hiyo ndo hivyo watu wanafikiria pengine anasema kwamba yeye ni mke wa nani, wa Rayvanny. Sasa watu wanasema kwa maisha yake yeye na Rayvanny bado hata kwenye vitabu hawamtambui, kwa sababu sio kwamba ameolewa, ni kama tu msichana wa kazi ama mdada wa kazi kwa huyo mwanaume wake. Huyo anasema kama katolewa mahali sawa, ila kama aliposwa madhabahuni ni uthibitisho wa watu, ila mbinguni ni mke tayari. Yani ile kuposwa madhabahuni, kuna wale ambao huwa wanaveshana pete kanisani, ndo alichokimaanisha. Huyu akacomment hapa akasema hizo ni protocol tu, Mrs yuko ndani ya nyumba ana glow. Jamani, Muna anataka kutuambia kitu gani? Yaani hapa ni pile tu tumebanwa kwamba hatuwezi kujua ni mke wa nani, sasa ni mke halali wa nani, lakini kusema ni wa Rayvanny, hapana, kwa kweli niache kidogo. Tungejua tu, yani ni lazima tungejua. Wewe anasema ndo maana nimeweka kama mwingine hapa. Sasa kukawa na ubishani hapa kwamba mke wa mtu wa nani, si aliyekuwa boyfriend amesema watu wanakula matapishi, kwani pia yeye amerudia matapishi? Jamani, tuachishe. Ukija huku chini pia kuna comment nyingi sana. Huyu hapa alisema du, unahangaika we dada. Alimwambia Fayma kwamba anahangaika kwa namna ambavyo anazidi kuposti posti mambo kadha wa kadha. Watu wanasema he, jamani, sasa mtu asiposti amwambie kwamba anahangaika. Na hivi anavyoposti posti basi watu wanasema kama anajibebisha kwa Rayvanny. Leo hii ndo hapo tunaona kwenye bio yake tunaambiwa kwamba tayari ameshachukuliwa. Je, amechukuliwa na nani? Muna anatuambia kwamba huyu ni mke wa mtu. Huyu mwingine alicomment hapa akasema alicomment hapa akasemaje hapa, anasema alafu ile pete kwenye bio yako ndo naona leo jamani, nimepitwa pitwaje? Kwa wengi walikuwa hawajakifahamu iko kitu kwenye bio yake, kama pale ameandika kwamba yeye tayari ameshachumbiwa. Kwa kila mmoja anashangaa kwamba ni lini, alafu ni nani ambaye amemchumbia, wakati siku zote watu walikuwa wanajua kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko single na anamtaka Rayvanny leo kesho. Sasa unataka kutuambia wale mchumbia ni Rayvanny jamani? Ngoja tukae kwa kutulia, kwa sababu duniani hakuna siri. Ipo siku tutajua tu kwamba yeye Fayma yupo kwenye mahusiano na nani, ama huyo ambaye anajinadi kwamba amemchumbia ni nani. Na katika usawa huu jamani, mtu uveshwe pete alafu eti usiiweke public. Mara nyingi jambo la pete jamani huwa ni hadharani kabisa kabisa. Unaweza usiexpose mahusiano yenu Yes, namna mnavyoyaishi, lakini kwenye inavyokuja kwenye swala la kuveshana pete, shughuli zote zinazohusiana na ndoa ama umiliki halali, wengi sana he ndo kifua mbele jamani, kwa sababu ni process kubwa. Hata kama ukija ukiachika, lakini inajulikana kabisa kwamba nilishaveshwaga pete na mtu fulani. Sasa mbona Fayma ametuandikia tu hivyo alafu hatujaona jamani, kama ilivyokuwa kwa Harmonize pamoja na Kajala. Je, wewe unaliamini hilo ama ameamua tu kutushtusha? Na kama ndivyo, je, ni nani ambaye amemchumbia yeye Fayma baby mama yake Rayvanny? Unaamini kwamba ni Rayvanny ama ni nani? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.